Niko na mwanadada mrembo kweli kweli, Gladness. Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Asante sana.
Hongera, nimeona umeshika tuzo hapo. Tuzo ya nini Gladi?
Asante. Hii ni tuzo ya heshima ambao wanatoa COSOTA ku appreciate kazi nzuri ambazo tunazofanya.
Unajisikiaje baada ya kupata tuzo?
Kuna mtu ambaye feel good kuheshimika. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana and I appreciate kwamba serikali kwamba imeniheshimu kwa kitu ninachokifanya ikaamua kunipa tuzo. Yes.
Watu wanaofanya vizuri kwenye tasnia ambayo upo wewe ni watu wengi sana, lakini kwa nini Gladi?
Sana.
Na siri ni nini ya tuzo hii?
Sielewi kwa sababu kama ulivyosema wako wengi sana. Na sijui kwa sababu gani wamenichagua mimi, lakini labda wanaelewa kitu ninachokifanya. Ni mwanzilishi wa siwezi nikasema ni mwanzilishi per se, naweza kusema ni mzalishaji wa vipindi vya comedy kwa muda mrefu sana. Na nimefanya kazi na DSTV kwa miaka 6 kama sio 7, na kipindi kina tuzo nyingi sana. Na pia ndo mwanzilishi ambaye nimebadilisha kwamba unaweza ukawa pisi na ukachekesha. Hauna comedy, sio lazima ujichore mivitu ugeuze sura uchekeshe watu. Unaweza ukawa tu pisi fresh alafu chekesha watu. So labda wameangalia hicho.
Kitu ambacho mmekifanya COSOTA leo hii kwa wasanii mmekipokeaje?
Vizuri. Kwanza tuna swala la maokoto shoga yangu, masuala ya njurubu, masuala ya hela. Hilo jambo la maana, jambo la msingi. Kwa hiyo pia tunafurahi serikali yetu inaendelea, yani tunaona kama sasa hivi tunajaliwa, kama yani tuna slay, yani mikopo tunapewa mwanangu, kama nimepewa milioni 50 na slay, afu kuna tuzo za heshima, afu maokoto kwa wasanii. Kwa hiyo yani sasa hivi wasanii labda wakifa njaa ni umaskini wao. Yes.
Hii mmeitumia kama fursa, lakini kuna watu ambao hawajapata tuzo hizi za heshima. Kama msanii ambaye umepata tuzo na umekuwa ukifanya vizuri, tumeshuhudia kazi zako, una nini cha kuambia?
Kwanza walioko kwenye tasnia wakaze. Wakaze kama waigizaji. Kama muigizaji kaza, kuna maokoto yako. Kama ni producer, nikimaanisha mzalishaji, kaza na wewe kuna maokoto yako na tuzo zako za heshima. Sasa hivi tuko kwenye game la competition. Ukilala umeliwa. Usipolala maokoto unayapokea na tuzo za heshima. Kwa hiyo sasa hivi hamna haja ya kutiana moyo. Moyo tushatiana sana. Tunaweza tukatiana moyo na mtu asifanye kazi. Nachoshauri tufanye kazi. Tutakutana kwenye maokoto huko na matuzo ndo tutakaposhindaniana. Yaani tushindane, tuuane, tulogeane, tuchinjane. Sanaa iende, hamna kutiana moyo. Kwa nini?
Game limekuwa lina ushindani sana. Pili, tuambie kwa upande wako wewe umejipangaje kuepukana na hizi changamoto?
Mimi niko fiti kwa sababu najua ninachokifanya. Yeah, najua ninachokifanya. Ukiangalia Kitimtim kila siku inakuja na ladha mpya. Kwa hiyo kama mzalishaji wa vipindi vya television especially comedy, mimi niko vizuri. Yaani hata waje na nini, mimi niko gado kinoma.
Kwa upande wako unahisi kuna mtu na comedy wa kike anakuzidi?
Maybe wapo kwa sababu wanasema nyani haoni kundule. Kwa hiyo wanasema jikubali. Mimi nikisimama hapa sasa hivi nitasema I'm the best. That's why napewa tuzo na nini. Lakini labda kuna vipaji huko viko huko mtaani vinachekesha kinoma kuliko mimi. Pambana, njoo nipindue Pili ukae wewe. Ndivyo ilivyo kwa sababu huko nyuma kwa kuna wachekeshaji kibao. Mimi nikaona usiniletee ushenzi. Fiu, nikapita. Kwa hiyo kama kuna vipaji vingine viseme yule Pili mimi nataka nimshushe nikae. Hiyo ndo kitu tunayotaka.
Sawa.
Mapambano ya namna hiyo.
Watazamaji wanataka kuona tuzo hiyo. Pili, waonyeshe tuzo.
Ni hii hapa kama mnavyoiona ndo tuzo. Asante.